Ile love ya kwanza bado ipo? Umepotea ule upendo wa kwanza. Hata kwenye familia zetu upendo wa kwanza umepotea. Anaambiwa tubuni, kumbuka lile agano. Kumbuka agano lako, kufanikiwa kwako ni upendo. Wewe ulifanikiwa kwa sababu ulikuwa unampenda Mungu. Sifa Mungu aliona kwako ulimpenda. Anasema uliwachukia watu wabaya. Wale ambao uliwachukia wewe naye aliwachukia. Sasa amewasifia Efeso hapo. Hebu malizia Simina tuondoke, tumaliza kanisa la pili. Kesho tutamalizia lingine.
Nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Uwe mwaminifu hata nini?
Hata kufa.
Mwaminifu hata Hapo kwenye uaminifu ndio kuwafanya wana Israeli wasiwe na Mungu wa nini?
kufa.
Maana akavumilia akasema hapo kwanza. Kumbe kwenye kuvumilia anatakiwa kuja kwenye maombi ya kutubia, kuungama. Kama hivyo ulivyoamua, umeacha chakula. Umeacha kula. Wengine wanaomba usiku na mchana mpaka kanisani wanaomba. Wengine asubuhi mchana. Kaa tu, kaa. Sio nyie, niishi ni mic inasumbua. Ni switch. Ina miezi 4 tu. Ina miezi 4 hii mic au miezi 3. Hii mic ndio kana mliangusha. Hamna, mliangusha. Mliangusha na imeshaoza, ndio maana ukishika huko chini inakatika mpaka anatoa kwenye kusudi. Sema tena amen. Naomba tumalize, muda wetu umetupa mkono. Tuishie kanisa moja ili walikosa upendo. Ile kanisa la Simia tuangaliza, Bwana akitusaidia kesho.
Amen.
Tuna makanisa 7. Tutaangalia kanisa moja moja mpaka makanisa yote 7. Na Mungu atatusaidia.
Amen.
Na wewe utakayebahatika kuangalia makanisa ya 7, nataka nikwambie utakuwa ufahamu wako mkubwa sana.
Amen.
Hautoishi kwenye kile kitu ambacho wengine walikuwa wanakupelekea sanacho. Simama juu kwa miguu yako.
Amen.
Nataka utafakari maneno haya machache tuliyojifunza. Tumejifunza maandiko mengi sana, lakini makubwa ni mawili tu. Makubwa ni mangapi?
Mawili.
Makubwa ni mawili. Kitabu gani? Kitabu gani? Nikumalizie na hili ukiwa umesimama wima. Hebu angalia Wakorinto hapo, Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Tumalizie hili. Utaendelea kusoma nyumbani ukaitafakari na lenyewe.
Wakorinto wa pili
Mstari wa kwanza.
sura ya kwanza, sura ya 7 mstari wa kwanza.
Sura ya 7 mstari wa kwanza.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Wapenzi, tuna agizo tujitakase. Turudie tena.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo.
Kanisa, naomba tusome wote. 1 2 3.
Basi
Naomba tufike, ingawa hajafika, tufike wote. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza kabisa. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza kabisa, ambayo itakuwa ni andiko letu la ngapi? La tatu kwa leo.
tatu. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi. Ahadi gani? Tuna ahadi sisi sio maskini. Sisi ni nani?
matajiri.
Tuna ahadi sisi ni watu, tuna upendo wa kweli. Si kama unanielewa?
Amen.
Zile ahadi Mungu alizotupatia. Ahadi gani? Tuna ahadi ya kuponywa. Tuna ahadi ya kufanikiwa. Tuna ahadi ya Mungu kututetea. Iko ahadi ya Mungu kukupa unachokitaka. Katika hizo ahadi zote ambazo unatumaini, ndo Paulo mtume anasema, tusome wote 1 2 3.
Na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho
Tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwilini, Kanisa, rohoni na rohoni na hadi nguo ya ndani sivunde.
na rohoni. Mwilini, mwilini,
Wanaume mpo? Hizo boxer ziko salama? Rohoni na Kwani mwilini wapi?
mwilini.
Si hapa. Nguo hizi. Na rohoni ni wapi? Hakuonekani. Rudia tena.
Na tujitakase nafsi zetu.
Tusome wote kabisa, 1 2 3.
Na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Ehe. Ehe. Huku tukitimiza. Manake wewe ni mtakatifu, lakini lazima ujitakase rohoni na mwilini.
Amen.
Haimaanishi kwamba ukiomba utakaso wewe ni mzambi sana. Hujanielewa mwanangu? Eh? Hujanielewa? Nampenda Yesu.
Amen.
Yesu ni mtamu sana ukimuelewa.
Amen.
Rudia tena. Someni kanisa kama una Biblia, hata kwenye kioo pale angalia, hata kule mbele angalia. Nataka usome uelewe. Si nataka nikusaidie. Ehe.
Amen. Basi wapenzi wangu,
Wapenzi ni wakina nani hao? Ni mimi na wewe, sema ehe.
sisi hapa. Ehe.
Sisi wapenzi tunaendelea ehe.
Kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu.
Tuna ahadi hizo ehe. Tujitakase nafsi. Sema nafsi.
Nafsi
Nafsi yako unaiona? Kimjazacho mtu
ndicho kimtokacho,
na kimtokacho mtu,
ndicho kimjazacho
kinachomtia mtu unajisi, kimtiacho mtu unajisi, kinachotoka kwenye nini? Kwenye nafsi. Kinatoka kwenye nini?
kwenye nafsi.
Kwenye nafsi. Umeweza kupata kitu hapo na kuunganishia kitu ukaone.
Amen.
Kwa wakati mwingine hata nafsi yako kuna wakati umemchukia mtu na hakuna aliyekuona. Kuna wakati hata mimi umenikunjia sura, ukaninyali kimoyomoyo. Mimi sijakuona, lakini Yawe alikuona. Yawe alikuona. Kwa kuna wakati tu ulinungunika mwenyewe, ukaninungunikia hata mimi baba yako, hata ukasahau mema yangu yote juu yako. Nafsi. Lakini mwilini unanichekelea, lakini kwenye nafsi kuna kakorosho. Bwana akupe kutubu katika jina la Yesu. Bwana akupe toba ya kweli wewe.
Amen. Amen.
Sijaona walio tayari toba ya kweli ya tatu leo.
Amen.
Leo ni toba ya ngapi?
Ya tatu,
Ya tatu. Tumalize ile andiko tuondoke basi. Ehe.
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Umenielewa kanisa?
Amen.
Tujitakase wapi? Nafsi na roho. Ndio maana jana nikamwambia jamani, kuweni wasafi. Wengine wanajua tu mchungaji, hapana, anatusema vibaya sisi wengine, hapana. Hata Mungu anataka hataki uwe mchafu. Mwingine akamwambia Bwana anaangalia ndumbula. Haya, anaangalia ndumbula hapo. Ah, si mnasemaga Mungu anaangalia roho. Si mnalokole nyinyi mnasemaga Bwana anaangalia roho, hashughuliki na mwili. Hapo anasemaje? Mguse jirani yako aliyenuna, aliyekununia. Mwangalie jirani aliyenuna, mwambie kwa nini unaninunia sasa? Mwambie kwani ni mimi au ni maandiko?
Amen.
Mwingine anataka kutuma kazi fulani fanya, kalo kako kakaingia kisilani. Nafsini mwenu. Huku ndiko kunatokea chemichemi za baraka. Ukisikia Mungu anakuambia nimefurahi mwanangu, amefurahi huku. Hawataki tena.
Amen.
Mwambie jirani huku.
Huku.
Wewe hata ukimfurahisha mume wako ama mke wako, huku kikufurahi, hii atakuletea zawadi zote.
Amen.
Atakwambia tu bwana nenda pale, huku kufurahi. Mungu mwenyewe anasemea huku. Kuna mtu mmoja alimtolea Mungu sadaka, Mungu mwenyewe akasema nimefurahi kuanzia huku. Mnamjua huyo? Mnamjua?
Amen.
Anaitwa nani? Sulemani wa kwako, sio wa kwangu. Eh? Kornelio wa kwako, sio wa kwangu. Eh? Nuhu wa kwangu, nipe taro mwanangu, jo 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 jo.
Amen.
Nuhu Mwanzo 8:21 anasema Bwana akafurahi, akasikia harufu ya manukato safi, huku kukafurahi.
Amen.
Anasema moyo wa Bwana ukafurahi. Dada, mbona umekaa? Wewe ni mzee sana. Utapauka. Rais akiwa anaongea ukikaa utakamatwa, utafungwa, utatolewa nje. Sasa hebu Mungu angekuwa amesimama hapo, hujatolewa nje mwanangu?
Oh, nisamee nakutania. Haleluya. Tumpe Yesu makofi, glory to God.
Amen.
Kaa tu bwana, nilikuwa nakutania. Twende mbele za Mungu tuseme, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi na taifa langu, mimi na nchi yangu nimekutenda dhambi.
Mimi na taifa langu, mimi na nchi yangu nimekutenda dhambi.
Sijasimama kwenye nafasi yangu kama mtumishi wa Bwana na kama kanisa.
Sijasimama kwenye nafasi yangu kama mtumishi wa Bwana, kama kanisa.
Mungu, tunaomba toba kwa kila hatia yoyote dhidi ya maisha yetu na wazazi wetu katika jina la Yesu.
Mungu, tunaomba toba kwa kila hatia yoyote dhidi ya maisha yetu na wazazi wetu katika jina la Yesu.
Tulipoacha upendo wa kwanza, tulipoyaacha maagizo yako, tulipoacha maelekezo yako, Ee Roho Mtakatifu, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tulipoacha upendo wa kwanza, tulipoacha maagizo yako, tulipoacha maelekezo yako, Ee Roho Mtakatifu, naomba rehema zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tulipoiacha imani, tukakengeuka kwa mawazo yetu, tukawa Wayahudi, tukajiita ni watoto wa Ibrahim, tukajihesabia haki, hatukuangalia toba.
Tulipoiacha imani, tukakengeuka kwa mawazo yetu, tukawa Wayahudi, tukajiita ni watoto wa Ibrahim, tukajihesabia haki, hatukuangalia toba.
Bwana, usituache kwenye mikono ya adui zangu.
Bwana, usituache kwenye mikono ya adui zetu.
Bwana, usiniache kwenye mikono ya watesi wangu.
Bwana, usiniache kwenye mikono ya watesi wangu.
Bwana, usiniache kwenye mikono ya waovu.
Bwana, usiniache kwenye mikono ya waovu.
Baba, ninatubu wingi wa maovu yangu, wala usiangalie wingi wa makosa yangu.
Baba, ninatubu wingi wa maovu yangu, wala usiangalie wingi wa makosa yangu.
E Bwana, turehemu.
E Bwana, turehemu.
Roho Mtakatifu, turehemu.
Roho Mtakatifu, turehemu.
Takasa dhamira zetu.
Takasa dhamira zetu.
Tulipokuwa na dhamira mbaya zinazokuchukiza wewe, tabia mbaya ambazo hazikupendezi, E Mungu wetu, tazama mfungo huu, maombi yetu ya siku 7, tunaomba toba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya maisha yetu, na kwa ajili ya ndugu zetu, na kwa ajili ya viongozi wetu.
Tulipokuwa na dhamira mbaya zinazokuchukiza wewe, tabia mbaya ambazo hazikupendezi, E Mungu wetu, tazama mfungo huu, maombi yetu ya siku 7, tunaomba toba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya maisha yetu, na kwa ajili ya ndugu zetu, na kwa ajili ya viongozi wetu.
Baba, tunaomba toba kwa ajili ya viongozi wote, kuanzia ngazi ya juu mpaka mjumbe, mpaka shina.
Baba, tunaomba toba kwa ajili ya viongozi wote, kuanzia ngazi ya juu mpaka mjumbe, mpaka
Baba, tunaomba rehema sisi wana Karmeli katika mlima huu.
Baba, tunaomba rehema. Sisi wana Karmel katika mlima huu, Baba, tunaanguka mbele zako.
Baba, tunaanguka mbele zako. Anguka mbele za Bwana sasa. Anguka mbele za Bwana mwanaume. Anguka mbele za Bwana mwanamke. Anguka mbele za Bwana kwa ajili ya maisha yako. Bwana aliwaacha mikononi mwa adui zao ni kwa sababu waliacha. Walipopata nguvu wakageuka, wakaifata kuitumikia miungu mingine. Wengine wakaitolea sadaka miungu mingine. Wengine ni ndugu zetu, wengine ni marafiki zetu, wengine ni majirani, wengine ni ndugu. Bwana, tunaomba toba hata tulipowasaidia wengine. Baba, tulifanya kwa utashi wetu. Baba, tunaomba toba. Tunaanguka mbele zako, e Mfalme. Rekapasakata. Naweza kuendelea sasa, endelea kuomba sasa. Shika mic yako, endelea kuomba sasa, kila mmoja. Nenda kila mmoja, mimina moyo wako.
Ninatubu mbele zako
Kila mmoja nenda mbele za Bwana sawa sawa na neno la leo.
Mungu, ukapate Bwana, ukapate kutusamehe Bwana, tunaungama mbele zako, ukapate kutusamehe,
Sawa sawa na maandiko. Japokuwa dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji.
samehe Jehova, ukapate kutusamehe Jehova,
Nasema njoni kwangu tusemezane, asema Bwana.
kusia kwamba ukapate kutusamehe.
Baba, watoto wako tumekuja, kanisa tumekuja, watoto wako tumekuja, wanaume kwa wanawake wamekuja Bwana.
Neno hili ni kama tunamimina mioyo yetu mbele zako,
Baba, watoto wako wameitika.
shuka mbele yetu
Tazama ndoa zao zinayumba yumba, wengine familia zao zinayumba yumba.
Bwana.
Wewe Mungu umesema sisi sio maskini, tunaishi maisha haya kwa sababu tumeacha upendo wa kwanza.
Naomba Bwana,
Tumeacha upendo wa kwanza. Tumeacha upendo wa kwanza. Tumeiacha bidii ya kwanza. Tumeacha utoaji. Tumeacha ule uamsho umeondoka ndani ya kanisa la Tanzania.
Upendo wa kweli umeondoka ndani ya kanisa la Tanzania. Upendo wa kweli umeondoka dhidi ya watumishi wa Tanzania. Upendo wa kweli umeondoka Bwana. Baba, tunaomba toba. Tunaomba toba hata dhidi ya changamoto tunazopitia. Tunaomba toba hata kwa ajili ya uzao wetu. Tunaomba toba hata kwa ajili ya kazi zetu. Nenda mbele za Bwana, paza sauti, mlilie Bwana. Tumeona kina Ayubu akiomba rehema. Paza sauti.
Tunaungama mbele zako e Bwana, ukapate kutusamehe jioni ya leo Mungu. Neno lako limetujia tena e Bwana, limetujia tena siku ya leo e Mungu, limetujia tena ya kwamba yatupasa kuungama e Bwana. Watu wote waliokuwa wanamwendea Yohana kule nyikani wakataka kujua siri ni nini, wakataka kujua wafanye nini. Neno la Yohana lilikuwa ni moja tu, tubuni. Nasi jioni ya leo e Bwana tunatubu e Bwana, tunatubu Mungu pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako, pale tulipokwenda kinyume na mpango wako katika maisha yetu Bwana, tunaungama, tunaungama mbele zako Bwana, ukapate kutusamehe. Ni kweli Bwana, tumesahau ahadi zetu, tumesahau na kuuacha upendo wa kwanza, kama kanisa la Efeso lilipouacha upendo wa kwanza, nasi Bwana tumeuacha upendo wa kwanza, pamoja na mafundisho ya Nikolai ambayo tunapingana nayo, lakini tumeuacha upendo wa kwanza. Hatuishi sawasawa na adili maneno ya kiapo cha wokovu wetu, hatuyaishi tena, ya kwamba namkataa shetani na kazi zake zote, lakini hatuyaishi maneno hayo, hatuishi ahadi hiyo Bwana. Sisi ni wenye dhambi mbele zako, tunaungama Bwana, ukapate kutusamehe. Tunaungama mbele zako Bwana, hata taifa la Tanzania tunaungama mbele zako Bwana. Tumeuacha upendo wa kwanza, misingi ya upendo wa kwanza. Hata mataifa wakasema Tanzania ni kisiwa cha amani. Tumeuacha upendo Bwana. Ndio maana tunasimama kama kanisa, badala ya kulaumu wengine. Kumbe shida ni maombi, kumbe shida ni toba. Badala ya kunyosheana vidole, yatupasa kutubu. Tunatubu e Bwana, kuanzia yeye aliye mbele, kuanzia yeye aliye mkuu mpaka walio chini wote. Bwana, tumekutenda dhambi. Bwana, tumekutenda uovu. Kama kanisa tumetenda uovu mbele zako. Kama familia tumetenda uovu mbele zako. Mmoja mmoja tumetenda uovu mbele zako. Makazini tumetenda uovu mbele zako. Kwenye biashara tumetenda uovu mbele zako. Ndio maana mabaya hayaishi kwetu. Bwana utusamehe. Bwana utuhurumie. Kristo Yesu utusamehe. Kama kanisa la Efeso Bwana, waliposikia habari ya toba wakatubu Bwana. Efeso ni sisi wa leo, Efeso ni sisi wa leo Bwana. Ukasema lakini nina neno moja juu yako. Ni kweli tunafunga, ni kweli tunatoa sadaka, ni kweli tunakwenda kanisani, lakini tumeuacha upendo, tumeuacha upendo wako wa kwanza, upendo wetu wa kwanza Bwana, bidii ya kwanza Bwana, hofu ya Mungu, hofu ya kwanza tuliokuwa nayo, tuliokuwa tukilisikia neno lako tunatetemeka na kuogopa. Hofu ile haiko tena ndani yetu Bwana. Tumekuwa na wokovu wa mazoea. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Kristo Yesu utuhurumie. Tumekuwa ni watu wa kujihesabia haki ya kwamba neno hili si langu, labda ni la fulani, ujumbe huu haunifai mimi, ni kwa ajili ya wengine, kwa maana mimi. Oh Bwana, utuhurumie Bwana. Wanao tunaungama jioni ya leo, wanao tunaungama jioni ya leo Bwana, tunatubu kwa ajili ya familia zetu Mungu, hata kama hatujui wayatendao Bwana, wewe ndio unajua kokote kule waliko Mungu, nasi tunaitwa kwa majina hayo Bwana. Baba, tumekutenda uovu kama Yuda, kama Ayubu alivyotubu, kama Ayubu alivyotubu kwa ajili ya wanaye, hakuwaona wanaye wakifanya dhambi.
Lakini akasema Bwana uwasamehe. Nasi tunatubu kwa ajili ya familia zetu Bwana, tunatubu Bwana. Kizazi cha kwanza tunakitubia Bwana, kizazi cha pili tunakitubia Bwana, kizazi cha tatu tunakitubia Bwana, nasi kizazi cha nne Bwana utusamehe. Utusamehe, utusamehe Bwana, utuhurumie Bwana. Wanao jioni ya leo tunamimina mioyo yetu mbele zako tukiomba msamaha Bwana, utuhurumie Mungu, sisi na nyumba zetu Bwana, sisi na vizazi vyetu Bwana, tumekutenda uovu Bwana, na hasira yako inapowaka haiangalii yupi ni yupi. Bwana tunaomba utusamehe Bwana, utuhurumie Mungu. Tunatubu kwa ajili ya familia zetu, tunatubu kwa ajili ya kanisa Bwana, kanisa lako Mungu.
Endelea kutubu, endelea, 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 endelea kuomba kila mmoja.
Baba utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utuhurumie.
Endelea kumlilia Bwana juu ya uchumi wako, juu ya vipato vyako, juu ya maisha yako, juu ya kila unaolianzisha linakufa, litubie.
Oh Jehova, tunatubu Bwana, tunatubu Mungu, chochote kile ambacho kinaonekana kuharibika Bwana utusamehe.
Kila unachokianzisha kinaferi, tubia leo. Kila mahusiano ukianzisha yanakufa.
Samehe Bwana, samehe Mungu, tusamehe Bwana, utusamehe Mungu.
Kila unachokianza kinaharibika, kiombee toba leo. Juu ya nyumba yako, juu ya familia yako,
Mambo mengi ambayo yanaharibika Bwana, kila tunachoshika kinaharibika, kila tunachojaribu kinapotea.
kila kinachopotea, hata ugonjwa unaokusumbua uombe toba.
Ni kwa sababu ya uovu, ni kwa sababu ya uovu. Ukamwambia Kaini hata na Adamu pia ya kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili ya uovu, ardhi imelaaniwa. Baba tunaungama Mungu, tunaungama Bwana, tunaungama Mungu. Oh Jehova, watoto wale wakazaliwa waliiona bustani ya Edeni kwa mbali, hawakujua ni kwa nini hawayali matunda, kumbe ni kwa ajili ya uovu, ni kwa ajili ya uovu. Nasi pia e Bwana, watoto wetu wanatamani maisha fulani, lakini kwa ajili ya uovu Bwana, hasira yako imewaka. Hasira yako imewaka. Hasira yako ilipowaka juu ya Adam na Hawa, akina Abeli hawakula matunda ya bustani ya Edeni tena. E Bwana, utusamehe, utusamehe Bwana, utusamehe Mungu, samehe Bwana. Ndio maana uchumi wetu hausimami. Tumekuwa ni watu wa kuanzisha mambo yanakufa, tumekuwa ni watu wa kupiga maktaimu wakati wote, hatusongi mbele. Ile bidii uliyoikusudia kwetu haionekani juu yetu, ni kwa sababu ya uovu, ni kwa sababu umeuficha uso wako Bwana. Nawe ukasema katika Isaya, dhambi zenu zimewafarakanisha, zimejitenga, hata uso wako umejitenga nasi. Bwana utusamehe, uso wako Bwana usijitenge nasi, usijitenge nasi Bwana, usijitenge na kanisa lako Bwana, usijitenge na taifa la Tanzania Bwana, usijitenge na ardhi ya Bunju Bwana. Uso wako Mungu uwe pamoja nasi tena Bwana, utuhurumie, utuhurumie Bwana, kama Yeremia alipotubu, kama Danieli na Nehemia walipotubu, nasi tunatubu kwa ajili ya taifa, tunatubu kwa ajili ya taifa Bwana, tangu kiongozi aliye juu mahali pa mbele na wasaidizi wake wote mpaka wote walio chini kabisa Bwana, tunaungama Bwana, tunaungama Bwana, tunaungama Mungu. Tunaungama Bwana, tunaungama kwa ajili ya serikali, tunaungama kwa ajili ya jeshi la polisi. Ukamwambia Yohana, akawaambia maaskari wale, toshekeni na mishahara yenu. Akawaambia watu wa mapato, rizikeni na kipato chenu. Ndio maana maovu hayaishi, ni kwa sababu ya kutokutosheka, ni kwa sababu ya kujihesabia haki, ni kwa sababu hatujasimama katika mapenzi yako. Tumeuacha upendo, tumeuacha upendo wa kwanza. Kila mmoja mmoja hamfurahii mwenzake, tumeuacha upendo wa kwanza. Bwana umesema, kumbuka ni wapi ulipoanguka, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Ushauri uliotoa Bwana ya kwamba tutubu, tukayaimarishe mambo yanayokaribia kufa kabisa. Tunaungama Bwana kabla mabaya hayajaja, Tunaungama Bwana, utusamehe, utusamehe kama kanisa Bwana, utusamehe Bwana kama taifa la Tanzania, utusamehe Bwana, familia moja moja, familia moja moja, wewe ndio unajua Bwana familia zetu Mungu, tumekutenda dhambi Bwana, mababa na mababu zetu Bwana wamekutenda dhambi Mungu, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana. Ndipo Yohana akasema, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya mwenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Ndio maana tuko mbele zako Bwana, tumeanguka na kujidhiri mbele zako Mungu, tukiomba Bwana utusamehe. Kubali toba yetu, kubali toba yetu Bwana, badala ya kukaa na kunyoshiana vidole, badala ya kulalamikiana, badala ya kusemana vibaya, kumbe dawa ni toba. Baba, tunaungama Bwana, tunaungama Mungu, tunaungama Bwana, ukasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zijapokuwa nyekundu kama damu, utazifanya kuwa nyeupe. Bwana utusamehe, Bwana utusamehe, ututakase Bwana, ututakase Mungu, tupe kukumbuka tena Bwana, migogoro katika ndoa inapoanza, makazini, migogoro inapoanza ni kwa sababu watu wameuacha upendo ndani ya kanisa. Shida inapoingia ndio kwa sababu watu wameacha upendo na kusahau wito wao, na kusahau sababu iliyotuleta, na kusahau ni wapi, ni kusudi gani lilotufanya tuwe hapa, badala ya kulaumiana. Kumbe dawa ni toba. Baba, tunamimina mioyo yetu Bwana, utusamehe Mungu. Kubali machozi ya mama huyo, kubali machozi ya baba huyo, e Bwana, kubali toba yetu Mungu, utuhurumie Bwana, utusamehe Bwana. Tunaungama jioni ya leo, tunaungama e Bwana, utusamehe Mungu, tunaungama mbele zako Bwana, kama tulivyosema, hapana kwa chakula tukukutafuta wewe Bwana. Umeahidi katika neno lako ya kwamba tukikutafuta kwa bidii utaonekana. Onekana tena Bwana, onekana tena Mungu, ukitusamehe na kutuhurumia. Onekana tena Jehova, ukitutakasa. Tutakase Bwana. Kumbuka damu yako iliyomwagika pale msalabani ni kwa ajili yetu Bwana, katika mambo yote ambayo hayakupendezi wewe, utusamehe, utusamehe. Tunaungama Bwana, tunaungama Mungu, ututakase jioni ya leo. Tunakuja mbele zako Bwana, tunakupigia magoti Mungu, tunakusujudu wewe Bwana, utusamehe Mungu. Wewe ndio uwezaye kutusamehe, wewe ndio uwezaye kututakasa. Ni kweli Bwana, tumeuacha upendo, tumeuacha upendo wa kwanza, tumeishia kulaumiana tu, tumeuacha upendo wa kwanza, tumeishia kuwanyoshea wengine vidole kwa maisha ya Wanikolai na kujihesabia haki. Ondoa roho ya kujihesabia haki, ondoa roho ya kujihesabia haki, utusamehe Bwana. Tunatubu kwa ajili ya biashara zetu, tunatubu kwa ajili ya familia, tunatubu kwa ajili ya kazi, tunatubu kwa ajili ya uchumi wetu ambao umeporomoka Bwana. Utusamehe Mungu, utusamehe Bwana.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo hivyo ulivyo sasa Bwana Yesu.
Bwana Yesu, wewe ni Baba, sina baba mwingine.
Wewe ni Baba, sina baba mwingine. Nimeanguka mbele zako Baba, usiniache, usiniache, usiache adui zangu wakafurahi kwa kunishinda.
Nimeanguka mbele zako Baba, usiniache, usiniache Bwana, usiache adui zangu wakafurahi kwa kunishinda, usiache watesi wetu wakafurahi kwa kutushinda.
Usiache watesi wetu wakafurahi kwa kutushinda. Sikia maombi yetu na toba yetu na sadaka zetu zipate kibali.
Sikia maombi yetu na toba yetu na sadaka zetu zipate kibali.
We Mungu tazamaye mioyo yetu, nafsi zetu na miili yetu, itakase Bwana.
Wewe Mungu tazamaye mioyo yetu, nafsi zetu na miili yetu, Takase Bwana.
Rohoni na mwilini.
Rohoni na mwilini.
Nisafishe Bwana.
Safishe Bwana.
Rohoni na mwilini.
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 Nisafishe Bwana.
Nisafishe Bwana.
Kila matukano yaliyo juu yangu.
Kila matukano Yaliyo juu yangu.
Baba nioshe.
Baba nioshe.
Ninatubia.
Ninatubia.
Kila maneno mabaya.
Kila maneno mabaya.
Ninatubia.
Ninatubia.
Kila mambo mabaya.
Kila mambo mabaya.
Ninatubia.
Ninatubia.
Kila shutuma yoyote wanaoshutumu adui zangu.
Kila shutuma yoyote Wanaoshutumu adui zangu.
Baba ninaitubia.
Bwana ninautubia.
Kila dhambi yoyote ninayoshutumiwa nayo.
Kila dhambi yoyote ninayoshutumiwa nayo.
Baba ninaomba toba.
Baba ninaomba toba.
Naomba toba mbele zako.
Naomba toba mbele zako.
Dhidi ya kanisa lako.
Dhidi ya kanisa lako.
Naomba toba kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
Naomba toba Kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
Kwa ajili ya watumishi wa Tanzania.
Kwa ajili ya watumishi wa Tanzania.
Hatukusimama Bwana kwenye nafasi yetu.
Hatukusimama Bwana Kwenye nafasi zetu.
Baba naomba toba.
Baba naomba toba.
Naomba rehema zako.
Naomba rehema zako.
Turehemu Bwana.
Turehemu Bwana.
Usituache mikononi mwa adui zetu.
Usituache Mikononi mwa adui zetu.
Mikononi mwa watesi wetu.
Mikononi mwa watesi.
Mikononi mwa wasiotupenda.
Mikononi mwa wasiotupenda.
Wanaosubiri anguko letu.
Wanaosubiri anguko letu.
Wanaosubiri taa yetu ing'ofolewe.
Wanaosubiri taa yetu ing'ofolewe.
Wanaosubiri kinara ukiondoe.
Wanaosubiri kinara ukiondoe.
Baba usiondoe kinara changu.
Bwana usiondoe kinara Kinara chako usiondoe kwangu.
Kinara chako usiondoe kwangu. Uzima wako usiondoe kwangu.
Uzima wako usiondoe Baraka zako usiondoe kwangu.
Baraka yako usiondoe kwangu. Usiondoe kinara Bwana.
Usiondoe kinara Bwana.
Kinara changu usikiondoe.
Kinara changu usikiondoe.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Wala kipaji ulichonipa.
Wala kipaji ulichonipa.
Kipawa ulichonipa.
Kipawa ulichonipa.
Huduma ulionipa.
Huduma ulionipa.
Yesu nirehemu.
Yesu nirehemu.
Usiniondolee.
Usiniondolee.
Usiniache mikononi.
Usiniache mikononi mwa watesi wangu.
mwa watesi wangu. Usiniache mikononi.
Usiniache mikononi.
Kwenye mikono ya magonjwa.
Kwenye mikono ya magonjwa.
Kwenye mikono ya kuchukiwa.
Kwenye mikono ya kuchukiwa.
Kwenye mikono ya kufilisika.
Kwenye mikono ya kufilisika.
Kwenye mikono ya madeni.
Kwenye mikono ya madeni.
Usiniache.
Usiniache.
Kwenye mikono ya uharibifu.
Kwenye mikono ya uharibifu.
Bwana wangu usiniache.
Bwana wangu usiniache.
Hebu omba toba, mwambie Bwana sikuache. Ombi letu la mwisho hilo.
Bwana usiniache.
Malizia ombi hilo.
Bwana usiniache.
Piga magoti.
Tunatubu e Bwana. Tunatubu Bwana jioni ya leo. Usituache Bwana.
Yes.
Usituache Bwana.
Mwambie Bwana.
Mikononi mwa adui.
Yes.
Usituache Bwana.
Yes.
Mikononi mwa watesi wetu.
Turehemu Bwana.
Wasifurahi Bwana.
Turehemu.
Wasifurahi Mungu.
Turehemu.
Watesi wetu wasifurahi Bwana.
Usituache.
Watakapoona anguko letu Bwana.
Usituache.
Usituache Mungu.
Usiache Bwana.
Usituache Bwana. Uturehemu Mungu.
Oh.
Tunaungama Bwana.
Oh.
Utusamehe Mungu. Usituache mikononi mwa adui zetu Bwana.
Baba, usituache.
Usituache Jehova mikononi mwa watesi wetu Bwana.
Rekapaka sokotoro bobosika.
Utusamehe Mungu.
Rekapara bobo sokotoro bo.
Usituache tukaangamia Bwana. Hata ulipotaka kuangamiza wana wa Israeli, Musa akasema Bwana uwasamehe.
Rekasakatoro bobo sokotoro. Hasira yako isiwake.
Nasi jioni ya leo Bwana utusamehe.
Hasira yako.
Bwana ututakase.
Wewe ni mwingi wa rehema, si mwingi wa hasira.
Bwana ututakase. Usituache mbele za adui Bwana.
Oh.
Adui zetu wasije wakafurahi. Wasije wakafurahi e Bwana.
Oh.
Bwana utusamehe.
Oh.
Tumerudi mbele zako Bwana kama wana wapotevu, kama mwana mpotevu alivyorudi kwa baba yake, nasi tunarudi mbele zako Bwana.
Oh. Oh. Oh.
Utusamehe, utusamehe Jehova, ututakase Bwana, ututakase Mungu, utuoshe tena Bwana, usituache Jehova, Jehova, utusaidie Bwana, usituache Mungu, usituache Bwana tukaangamia.
Oh. Usituache Bwana, turudi tulikotoka. Usiturudishe Misri, usirudishe Misri kanisa lako, usirudishe Misri watoto wako, usirudishe Misri kanisa lako, usituache Misri, usituache.
Usituache Jehova, usituache Jehova. Ndio maana tunatubu mbele zako, ndio maana tunaungama mbele zako.
Rekapasaka rikapayasaka rikasakatapa rikasheketerebo re
Utusamehe Jehova, tuko tayari kuinuka tena, tuko tayari kufanya mapenzi yako tena. Bwana utusamehe, utusamehe Bwana, usituache Mungu.
ndio, ndio, ndio.
Wewe ndiyo Mungu mwenye huruma, tumeitwa kwa jina lako Bwana, sisi ni watoto wako Bwana.
Omba kwa sauti, ndio.
Usituache Bwana, usituache, utusamehe, utusamehe Jehova, utusamehe Jehova, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, Utusamehe.
Oh, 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 oh. Nyumba zetu, watoto wetu, familia zetu, nyumba yetu, ndugu zetu. Bwana, Umesema wengine wenu watapelekwa magerezani.
Utusamehe Jehova. Tunatubu Bwana. Utusamehe Mungu.
Tunaomba toba hata kwa ndugu zetu, rafiki zetu, wapendwa zetu, ndugu zetu walioko vijijini, marafiki zetu walioko nchi za nje.
Tunaomba toba Mungu kwa ajili ya wote, kwa ajili ya jamaa zetu. Bwana utusamehe. Bwana utusamehe. Bwana utusamehe.
Tunaomba toba hata kwa ajili ya mpendwa huyu anayefuatilia ibada hii.
Kristo Yesu utusamehe. Kristo Yesu utuhurumie. Utuhurumie e Bwana.
Baba, tunaomba toba.
Utusamehe e Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote, kwa ajili ya marafiki zetu Bwana, kwa ajili ya ndugu zetu Bwana, kwa ajili ya wapendwa wenzetu Bwana, Utusamehe Bwana, Ututakase Bwana, utuhurumie Kristo Yesu.
Naomba toba kwa ajili Reka pasaka. Takasa Bwana. Tusafishe Bwana. Rohoni na mwilini. Tufanye upya. Kanisa lako la Tanzania, watumishi wa Tanzania, Bwana takasa kanisa la Tanzania, watumishi wa Tanzania, tufanye upya
Tunaungama Bwana, tunaungama Mungu, utusamehe Bwana, tunaungama Mungu, ututakase Jehova, ututakase Bwana, utuhurumie Mungu, sisi ni wakosefu mbele zako, utusamehe Bwana.
katika jina la Yesu.
Amen.
Asante sana Yesu, asante sana Yesu,
Asante sana Yesu moyoni.
sana Yesu moyoni. Chukua sadaka yako sasa unapoimba wimbo huo.
Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni.
Asante. Chukua sadaka yako nzuri. Alafu nitaomba bahasha. Yesu moyo. Chukua sadaka yako na uitoe. Mungu akubariki. Kimbiza.
Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni.
Endelea kuimba tu. Yes. Naomba bahasha. Asante sana Yesu, haleluya.
Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni.
Asante sana Yesu, asante, asante sana Yesu moyoni. Asante, asante sana Yesu, asante, asante sana Yesu, asante, asante sana Yesu moyoni.
Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana moyoni. Asante
Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante, asante sana Yesu
asante sana Yesu, asante sana moyoni.
nakupenda,
Nakupenda sana Yesu, nakupenda sana Yesu, nakupenda sana Yesu moyoni.
Yesu, nakupenda, Yesu, nakupenda, Yesu
Nakupenda sana Yesu, nakupenda sana Yesu.
Amen. Asante. Chukua sadaka yako ya ujenzi, kimbiza na yeye mbele. Tuna kazi ni mambo bahasha, sisi kwa. Chukua sadaka yako ya ujenzi, kimbiza patoa. Yaani, sitaki ufanye upendo wako wa kwanza, rudia. Acha maswali maswali, fanya unaojisikia kufanya. Upendo wa kwanza huna maswali.
Penda sana Yesu moyoni.
Upendo wa kwanza.
Nakupenda sana Yesu, nakupenda sana Yesu, nakupenda sana Yesu moyoni.
Oh.
Nakupenda, nakupenda sana Yesu, nakupenda sana Yesu, nakupenda sana Yesu moyoni. Nakupenda, nakupenda sana Yesu, nakupenda sana Yesu.
Amen. Tupe Yesu makofi. Naomba usimame. Nataka nigawe bahasha hii kwa ajili ya mfungo wetu. Amen. Tutaileta Jumapili. Ukafanye kila ambacho Mungu atasikia kufanya ndani yako. Kafanye kadiri vile Roho Mtakatifu atavyokusaidia. Tafuta sadaka yako ya dhambi ya toba. Tutaitoa Jumapili unaposhiriki mwili na damu ya Yesu. Ya mfungo wetu wa siku 7. Kaweke kila ambacho unasikia ndani yako. Jumapili utakuja nao, kaa nao tu nyumbani. Jumapili utafanyeje? Utakuja nao kwenye hii bahasha. Na kama isipotosha utatafuta bahasha yako wewe mwenyewe. Unaweza kumbebea mtoto wako, akachukua ya kwako, akachukua mume wako kwa ajili ya Jumapili. Iweke ukiweza kadiri vile Mungu alivyo kupa neema matunda yake. Ukaweke matunda yako humu. Yale matunda ya Pastor Toba kayaweke humu. Naomba uchukue bahasha wewe ambao unataka hivyo.
Mungu akubariki. Unahitaji ngapi? Huyu tatu, mbili. Isipotosha utakuja nayo wewe mwenyewe ya kwako. Moja, naanza na moja moja, moja moja ngapi? Achukua moja yako, moja yako. Wewe ngapi? Wewe ngapi? Mbili. Tuko live bado? Na wewe uliotazama live tuma sadaka yako. Sasa nyinyi mtanichanganya. Moja moja ndo wewe nyingi nyingi wananikwaza. Hebu naomba moja moja kwanza tumalizane nao. Kwa moja moja. Wewe nyingi wewe watatu simameni. Naomba moja moja kwanza. Watatu usiondoke. Wewe watu hapo hapo. Kwa mama uwe mvumilivu mpaka kufa. Biblia imesema. Wa moja, naomba moja moja wewe watatu subiri. Moja ehe, wa moja. Ehe, moja. Moja. Naomba nianze na moja moja kwanza. Haya, wa moja kwanza. Wewe watatu uwe mvumilivu. Haya, naomba wale wa mbili tatu kwenda mpaka nne. Ah, wewe tatu zako. Ah, mwache mama amesubiri muda mrefu. Wewe ngapi? Haya, hizo hapo ikizidi unampa mwenzio. Wewe? Wewe? Moja. Wewe mbili hizo hapo. Nani? Moja. Mwingi hapo.
Asante,
Haya. Ukiona zimezidi mgaie mwenzio. Wewe chukua kadiri ya kwako.
asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni.
Chukua kadiri ya kwako gaie wenzio. Innocent unachukua nyingi sana. Zimeisha. Zile pale chukua kwa Innocent hizo hapo.
Asante, asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante.
Chukua hizo hapo. Zimeisha. Ukachukue kama una mko watatu.